Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko Kenya. 254 moja kwa moja. Ni kwamba kule Kenya bwana, unafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya nchi ambazo mziki wa Bongo Flava unafanya vizuri sana. Yaani wasanii na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla umepata mashabiki wengi sana kutoka pande hizo za Kenya. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice siku hii ya leo ni kufuatia kwa kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba kule Kenya bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na hii ni kufuatia kwa jambo ambalo limehappen hivi karibuni. Kuna video ambayo watu wamemtumia Harmonize, na hii ni video ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wa Kenya wanamhusudu au wanamkubali Konde Boy. Hiki ni kitu ambacho kiukweli kinajidhihirisha kabisa dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana Kenya, na hii ni kutokana na kwamba Harmonize amekuwa na ushirikiano wa hali ya juu na wasanii wengine kutoka nchini humo. Kwa mfano ukiangalia Harmonize bwana amefanya collabo na wasanii wengi sana kutoka kule Kenya. Kwa mfano hivi karibuni tu alifanya collabo na Khaligraph Jones, moja kati ya marapa bora kabisa wa Afrika Mashariki ambaye anatokea Kenya, na kule Kenya ndiye rapa mwenye heshima na ndiye rapa ambaye anakimbiza zaidi kwenye upande wa mziki wa rap kutoka nchini humo. Umeona bwana. So Harmonize amefanya kazi na Khaligraph Jones, kazi inakwenda kwa jina la Kwame, lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana tu na kwamba Harmonize amefanya collab na Khaligraph, alishafanya collab pia na msanii wa Kenya kwenye upande wa mziki wa R&B. Hapa si mwingine bali ni kuna ngoma inaitwa Aisha kama unaikumbuka, alifanya Harmonize na Otile Brown. So Harmonize bwana amefanya collab na wasanii wengi tu kule Kenya, ameshafanya show nyingi sana Kenya. Hicho ni kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba Konde Boy ameshafanya show nyingi mno nchini humo Kenya. Lakini pia vile vile ni moja kati ya wasanii ambao wanazungumziwa sana. Yaani ukienda kule Kenya bwana, watu wengi uwaga msanii ambaye anazungumziwa zaidi kule Kenya ni Harmonize. Na sio tu kwamba anazungumziwa, pia vile vile anafuatiliwa. Umeona bwana? Wakenya wengi sana wanamfuatilia Harmonize na wanamsifiaga sana. Tofauti kabisa na wasanii wengine kutoka huku Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba kule Kenya bwana wanamkandia sana Rayvanny, wanasema kwamba hana talent. Lakini Diamond pia wasanii wengi pia kule Kenya pia watu wengi sana kule Kenya pia uwaga sometime wanamkandia sana Diamond Platnumz. Lakini Mbosso na Harmonize kule Kenya ni kama wafalme. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho tumenotice. Hata ukiangalia tu the way ambavyo wakihudhuriaga kule Kenya, unaona kabisa vibe la watu linakuwaje. Yaani Mbosso akiendaga Mombasa wapi, uwaga ni balaa. The same thing applies pia kwa Harmonize. Sasa kutokana na upendo ambao tumekuwa tukiushuhudia, ni hii hapa ni kama vile cherry on top, kwamba inaonyesha kabisa kwamba kweli kabisa kule Kenya bwana, watu wanamkubali Harmonize kiasi kwamba kuna basi moja ambalo lime make headline. Kuna basi lime make headline huko mitandaoni baada ya kuonekana likiwa limepigwa stika. Limepigwa stika za Harmonize. Yani hili basi limechafuka stika za mtu mzima Konde Boy. Hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani vile ambavyo Harmonize bwana yuko very powerful pande hizo za 254 nchini Kenya, kutokana na kwamba hili basi bwana limepigwa Konde Boy sura yake nyingi tu, limeandikwa mpaka maneno yale ya Konde Music Worldwide, Konde Boy call me number one, teacher, bwana wameandika mambo kama hayo, Baharesa na vitu vingine kama hivyo, yani yale majina ambayo Harmonize huwaga anayatumia kama nickname katika kazi yake ya muziki. Umeona bwana. So hii bwana imemake headline baada ya pia vile vile ya Harmonize mwenyewe kuiona na kuipa acknowledgement, kuipa shout out kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale juu katika Insta story Harmonize bwana ameposti picha ikionyesha basi hilo ambalo limebandikwa picha zake nyingi sana Kenya na huko Kenya, lakini pia vile vile limebandikwa mpaka bendera ya Tanzania. Bwana umeona bwana. So hii inaonyesha kabisa kwamba kule Kenya bwana Harmonize anakubalika to the maximum. Sasa watu wengi sana wamekuja wame replay. Na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuonekana hicho kitu ambacho Harmonize amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kule Kenya bwana watu wanamkubali kiasi kwamba mpaka mabasi wenyewe kule wanaita matatu, ni kwamba yamebandikwa picha zake za kutosha. Ngoja tuangalie hapa jinsi watu ambavyo wamekuja kucomment. Watu wengi sana wamekuja wamesupport kwamba bwana Harmonize kweli Kenya anakubalika na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile kuna comment hapa, kuna jamaa amesema bwana Kenya tunampenda sana Harmonize, huyu anakwenda kwa jina la Machwani Wa bafu chafu, ameandika hivyo. Umeona bwana, ameweka hapo emoji za makopakopa na moto, alafu akasema kwamba Wakenya tunampenda sana Harmonize. Umeona bwana. Na hii sio tu Kenya, mimi nadhani kwamba sehemu nyingine ambayo Harmonize anakubalika ni Burundi na Kongo vile vile. Kwa upande wa Afrika Mashariki huku bwana, hizo nchi jamaa anakubalika to the maximum. Kongo ndo amezidi kumkubali mshikaji, yani Kongo ni balaa. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, yani comment za wabongo huaga ukisoma tu, nikisoma huaga nacheka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hizo ndio zile nyimbo zilizobuma. Kwa mtu anasema bwana, hapa Kenya hata Kingwendu yuko kwenye magari. Huyo anaitwa Abdallah B ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, Kenya yapo mengi mpaka Zari pia amechorwa. Kwa mtu amesema bwana, kajimbo katamu kweli kweli kutoka kwa Harmonize, lazima watu wabandike picha zake kwenye magari. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, tembea mtaani Kenya ukutane na Mtwana matatu mzee. Wasanii ni wengi, ameandika hivyo. Okay. Haya bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli Harmonize huku Kenya anakubalika kupitiliza na hicho ni kitu cha kawaida na sio daladala moja, ni nyingi. Haya. Kwa mtu hapa anasema bwana, huku Kenya mpaka Mr Mwanya pia amechorwa katika mabasi. Unaona amekuja kuchekesha watu, kama amekuja kuachia kibonzo kidogo watu wacheke. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Umeona kwamba wasanii wa Tanzania wanakubalika sana Kenya. Na hata kama unakumbuka vizuri hivi karibuni tu ni kwamba Khaligraph Jones bwana aliweka mjadala, aliwataja wasanii, baadhi ya wasanii wa Tanzania na kusema kwamba hakuna wanachokifanya, mziki wao wa hip hop umeanza kupotea, Kenya mziki unaanza kuja juu. Hiki kitu kiukweli tumelifuatilia ile swala kwa karibu, sijui kwa upande wa hip hop, lakini kwenye upande wa mziki huu wa Bongo Flava, Bongo Flava inafanya vizuri sana kuliko mziki wowote ule ambao unatoka nchini Kenya, kwa sababu hiyo inajidhihirisha hata kwenye swala la show. Unaona kabisa kwamba wasanii wengi sana wa Tanzania wanaenda kufanya show Kenya, jinsi gani ambavyo mziki wa huku Tanzania unavyokubalika nchini humo. Lakini wasanii wa Kenya ambao wanakuja kufanya show Tanzania hakuna. Mtu ambaye anakujaga kufanya show Tanzania bwana ni Jose Chameleone tu kutoka Uganda, lakini wasanii wa Kenya nope, huaga wapatagi hiyo nafasi. Lakini wasanii wa Tanzania kwenda kuperform Kenya, hiyo inajitokezaga mara kwa mara, na hiyo inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo mziki wa Tanzania unakubalika zaidi Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Umeona bwana? Yeah. So ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hili? Unaweza ukaweka maoni yako. Unazungumziaje issue ya mabasi kule Kenya kupigwa stika za mtu mzima Konde Boy? Hebu tuambie, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment katika swala hili. Hakikisha tunaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.